Kwenye BSB anasema every time Philistine commanders came out for the battle, David was more successful than all officers. Naomba mnisetie vyombo vizuri, maana mnanichosha, you lower the energy. Kazi yenu nzuri, mpigie tena Bwana makofi kwa ajili yao. Tuko pale. Maandiko yanasema then the rulers of Philistine, okay. Kwenye is English version, the Philistine army leaders continued to go to war to fight the Israelites. Every time that they went, they fought, David won more fights than any of Saul's officers. So David became famous. Sema famous. Kwenye International Standard Version anasema his name was held in high esteem more than a king. Jina lake likawa na sifa kuu, jina lake likawa maarufu. Sasa kuna vitu vichache ambavyo nataka niviongee hapa tunapomalizia ili tupate break kabla ya kurudi kwenye praise. Kuna kitu nataka nikufundishe. Vita ya Daudi na Sauli, namba 1, ni vita dhidi ya utawala. Ni vita dhidi ya utawala. Namba 1 ni vita dhidi ya utawala. Maana yake at this time watu wanaopambana sio watu dhaifu, wanaopambana ni watawala. Sema watawala. Ukiingia kwenye ofisi, moja ya sign ya kwamba Mungu amekupa neema ya kuwa mtawala, umeingia kwenye ofisi watu wakakuchukia. Umenielewa? Wakakuchukia wakati hujafanya lolote baya, au hujaongea lolote baya, au hujatenda vyovyote vibaya, ila watu wakafanya nini? Kwa nini kila nafasi anapewa yeye tu? It is the sign kwamba there is a ruling anointing over you. Kwenye mstari wa 30 maandiko yanasema Daudi alikuwa pambani na watu wa kawaida. Daudi, he used to fight commanders of the army. Wangapi wanaelewa? Daudi alikuwa anapambana na rulers. Nimewasomea pale. Maandiko yanasema then the rulers of Philistine. Kwenye BBE anasema commanders of the Philistine. Kwenye is English version anasema army, the Philistine army leaders. Kwenye International Standard Version anasema commanders. Now you can see Daudi alikuwa anapambana na nani? Na wafalme. Anapambana na Sauli wa kwanza. Wa pili anapambana na makomanda wa Wafilisti. Wangapi wanaelewa? Sometimes nikiangalia the way I am, I'm the same like David. I always battle with commanders. I always do that. Always. And this is the sign to me. You are a great man. You are a great man. Once I look to myself, I'm a great man. Not too great man. Yani, ili taifa linasubiria hii sauti. Do you understand me? Ukiona kuna vita vipo kwenye maisha yako, kuna changamoto, unaona wale watu wakubwa wakubwa ndio wanapambana nawe. Kwa nini udogo? Kwa nini huyu? Kwa nini huyu? Mark my word, you are a great person. Tatizo ni pale ambapo una yield yourself to failure. Unajiachilia kwenye kufeli. So the battle ambayo tunaiona kati ya Daudi na Sauli ni indicator ya kwamba wewe ni mtu mkubwa.
Wangapi wamenielewa? Na maandiko yanasema hii vita ilikuwa ni vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili tumeshasoma. Au Daudi alikuwa anapigana, ilikuwa ni vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya nani? Ya Daudi. Now listen, tunapozungumzia nyumba tunazungumzia watu, tunazungumzia utawala. Kila mtu alikuwa na watu wake. Daudi alikuwa na watu wake na Sauli alikuwa na watu wake. Na maandiko yanasema Daudi alienda na watu wake kwenye vita wakashinda. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini namba 2, vita ya Daudi na Sauli ni vita kinyume cha walimu wako. Ni vita kinyume cha walimu wako. Battle against your mentors. Unaingia mahali mentors wako ndo wanakuwa adui zako. Mentors wako. Mentors wako. Watu ambao pengine ungejifunza kwao, they turn to be your enemies. Adui wa kwanza aliyemwonea wivu Daudi, maandiko yanasema alikuwa ni nani? Sauli. Now, when your mentors wanaanza kuwa na wivu na wewe, ni sign ya kwamba you are a great person. Unanielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Ukiwa mtu mkuu, usipopitia vita kinyume cha mentors wako, wale watu ambao sometimes unaona kama ningejifunza kwao, ningeenda kwao kujifunza, alafu they begin to attack you, then you know the anointing is on you. Haujakosea, haujawatukana, haujawafanyia kibaya, wanasema anajidai. Eti anajidai kwa nini? Kwa sababu eti una kaspika kanisani, kwa sababu eti una kakamera kanisani, kwa sababu eti una nao anajidai. Kwa hiyo walitaka wewe unatia huruma, wao wanafanikiwa. Waone kabiashara kako. Unajua adui wa kwanza ambaye atakuzuia wewe usifungue ofisi yako ni yule mtu ambaye uko chini yake ofisini. Leo hii mimi sishangai hata wakiwa wananisema vibaya, wale watu wanaonisema vibaya, wale ambao walikuwa wengine walimu wangu, I don't get surprised. Ni kama Daudi na Sauli. Mentors wako, wale watu ambao walikuwa ni walimu wako, ndio wale wanakusema yule mbaya, yule muovu, msiende kusali kanisani kwake, msiende. This is by experience. Wa kwanza ni mentors. Mentors. Na usiposhinda vita kinyume cha mentors wako ambazo wanainua kinyume chako, I want to tell you, ni wakati wako ambao utakufa. Mentor wake, unajua Daudi hajawahi kuwa mfalme. Wangapi anaelewa? Daudi hajawahi kuwa kiongozi. Amekaa chini ya mfalme. Wakiwa wamekaa kwenye chakula, mfalme anachukua mshale, mkuki, anampiga nao. Mentor, mwalimu anachukua nini? Wangapi ananielewa ninachoongea? Wa kwanza amempiga nao, wa pili amempiga nao. Baadaye anaanza kutengeneza intelligence ya namna ya kumuua. Nakupa mke. Alafu anasema ili kwamba nimuue kwa mikono ya Wafilisti. Wangapi ananielewa ninachoongea? Hii yote ni battles against your mentors. Kuna mahali Mungu anataka akupeleke. Kuna watu washaishika position fulani. Wale watu hawatakagi watu wengine waje juu yao. Wengine wanaenda kwa waganga, wanaanza kupiga vita. Yule dogo amekuja, inaonekana yeye ndo ana degree, inaonekana yeye ndo ana masters. Hakikisha huyu dogo atoboi hapa. So they begin to battle against you. Now at the same time wako top, lakini wanakupiga vita. Daudi kabla ya kuwa mfalme, kabla ya kuwa na dominion, moja ya vita alipitia ni vita against his mentor. Na mbali zaidi alikuwa ni mkwe wake. Mkwe wake. So this is the very greatest thing. Mkwe wangu ananiwinda kuniua. Wangapi wananielewa ninachoongea? Unapotaka kufanikiwa, watu wa kwanza watakao kupiga vita wale walio juu yako. Na maandiko yanasema hivi, Daudi alitenda kwa busara. Maana yake Daudi alikuwa sio mtu wa maongezi, alikuwa sio mtu wa maneno. Alitenda kwa busara. No, no, no. Sitajibu chochote. Nimepigwa. Hautaona maandiko mahali yanasema nimepigwa na mshale. We mfalme, kwa nini unanipiga na mshale?
Tutakuja kuongea baadaye. Daudi alikuwa na upendo mpaka kuna wakati wakiwa pangoni amejificha na watu wake, Sauli ameenda kule kukojoa. Akiwa ameenda kukojoa, Daudi akaenda akakata pindo la vazi lake. Maandiko yanasema Sauli alienda kufunika miguu. Kufunika miguu maana yake kufanya nini? Kukojoa. Sawa? Ehe. Akakata nini? Pindo la vazi lake. Alipokata pindo la vazi lake, akaenda mbali akamwambia, unaona? Ningekuwa na uwezo wa kukua ningekuua. Alafu akaanza kuongea tena, wewe bwana, wewe ndio unataka kuniua, unaniwinda. Daudi alikuwa na moyo mzuri. Unaelewa? Wangapi wananielewa? Sometimes unaweza kuwa unamfanyia mtu vizuri lakini one attacking you. Unaweza ukamtendea mtu vizuri alafu unasema angalau nimpendeze bosi wangu, lakini at the same times anakupiga vita. Unasema angalau nimtendee vema, at the same times anakupiga vita. Wangapi wananielewa? It is the battle against your mentors. Ili uelekee dominion, you will fight your mentors. Sometimes, not all the times. You will fight your mentors. You will fight your mentors. Kuna watu ambao watakuja mbele yako, walikutangulia, watasema huyu dogo hapana, msimpe nafasi. They are blocking you. They are blocking you. Uwe makini unapopambana na mkono wa mentors wako. Kwenye pointi inayofuata kuna kitu nitakuelekeza. Uwe makini kwa sababu ametangulia. Remember, huyu ametangulia na ana watu. Be careful. Usiwe na haraka ya kuongea kwa sababu hujui atamtumia nani kukublock. So ili kupunguza vita, nyamaza kimya. Wangapi wananielewa? Maandiko yanasema Daudi akatenda kwa busara. Unaelewa maana ya busara? Maana yake mahali ambapo alitakiwa kukaa kimya alikaa kimya. Alijibu yote yanayompasa, yasiyompasa. Mfalme anakuchukia. Aha, sawa. Baba eti hakupendi, anasema wewe ni mbaya. Ah, baba hawezi. Umeelewa ninachoongea? Sometimes unaweza ukasikia kabisa baba yako ndo anakusemea hivi, mzazi wako fulani ndo anakusemea hivi. Watu wengi kwenye maisha ya kiroho unakuta mtu kwa sababu ameenda kuanza utumishi somewhere, baba yake wa kiroho hataki, anaanza kumpiga vita. Nimejifunza uwe tu kama mwanampotevu na baba yake. Maandiko yanasema alipoondoka na mali zake, baba yake akuanza kumuinda, akuanza kumsema vibaya. He was a good father. He was a very good father. Hakumuinda, akuanza kumwandikia mabango, yule ni muasi, ameondoka nyumbani kwangu. Yule ni mbaya, ameondoka nyumbani kwangu. Na ndio maana hata alipokuwa anarudi, yeye ndo alikuwa wa kwanza kumuona. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kumkimbilia. Wangapi wananielewa? But a lot of fathers are wicked. I'm sorry to say that. A lot of fathers are wicked. Hawapendi watoto wengine wainuke kwenye nafasi za utawala. Na wale wanasikia kanisa fulani ni baya, msiende. Kanisa fulani lilitoka kwetu lile ni baya. Utaka kanisa litoke kwa shetani. Likitoka kanisa kwenu mnaona baya. Baada ya kumshukuru Mungu tumezaa. Angeenda kwa mashetani mngesema ana mashetani. Sasa ametoka kwenu, semeni amen. Hiki ni kitu cha kwetu, ni uzao wetu. Wangapi wananielewa? Ukiona mtu wewe ni boss, listen, kwa mtu yoyote ambaye ni boss. Wewe ni boss kwenye ofisi au kwenye taasisi yako. Kuna mfanyakazi wako ame raise fund na Mungu amemsaidia, anataka kuanzisha kampuni yake, shirika lake, na alikuwa mfanyakazi bora kwenye kampuni yako na ulikuwa unamtegemea kama right hand person kwenye kampuni yako. Usijisikie vibaya kumwachilia Mungu unapofika wakati wa kwenda. Najifunza kitu kimoja kwa mtumishi wa Mungu Ibrahim. Ibrahim hakumzuilia Lutu. Lutu alipokuwa amekuwa na utajiri wake umeongezeka, hakupigana. Ibrahim hakuanza vita. Yeye Ibrahim hakuanza vita. Wakati chokochoko zinatoka kwa watoto wa Ibrahim, wa Lutu, Ibrahim hakutaka chokochoko. Sema ndugu yangu, tusigombane. Kwa sababu sasa hizi umeshakuwa, angalia kuna mabonde huku na huku. Wewe ukichagua huku mimi nitaenda huku. Wewe ukichagua huku mimi nitaenda huku. Haya, chagua. Maandiko yanasema Lutu akainua macho yake akatazama bonde la Sodoma na Gomora. Akaliangalia akaliona ni zuri. Akasema mimi nitaenda Sodoma na Gomora. Wangapi wananielewa? Hauoni tokea pale Ibrahim akimpiga vita Lutu. Nakumbuka Ibrahim alikuwa ni mjomba.
Maana yake alikuwa baba, ndo ambaye alimuongoza kwenye safari ya kutafuta mali na utajiri. Wangapi wananielewa ninachoongea? Now, inawezekana kuna watu Mungu atawaweka chini yako. Kuna wakati ambao kutakuwa na separation. Don't fight them. Usiwapige vita. Yule mbaya, yule mbaya. Mimi kuna watoto hapa kanisani, wengine waliondoka vibaya. Siwapigi vita. Waliondoka hapa. Siwapigi vita. Siwaandiki mabango. Nikiwamisi naandikia message, I miss you. Nimekukumbuka mwanangu. I write text. That is the heart of fatherhood. Sio unakaa unaanza kupiga vita watu. No. Maandiko yanasema Sauli, tena huyu jamaa amempa kuwa mkuu wa jeshi. Tena yeye ndo anakuwa wa kwanza kumuua. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ninakuombea hata wewe utakayekaa chini ya Sauli mmoja kwenye ofisi, Bwana akuepushe na mikuki na mishale ya kina Sauli kwa jina la Yesu. Ninakuombea tena, Bwana atakapokuweka chini ya kiongozi mkorofi, Bwana akuponye na mikuki na mishale yao kwa jina la Yesu aliye hai. You never understand me kama haujawa na nafasi yoyote. You never understand me. Na ukipata kiongozi mzuri, hata wewe tulia. Ukipata nafasi usifanye uasi unapoondoka. Nilipokuwa na mimi naondoka, Mungu ananiambia I want you to do this. Nilienda, niliongea kwanza na mchungaji wangu. Baada ya kumwambia mchungaji wangu, nikamwambia naomba niongee na wazee wa kanisa. Nikaongea na wazee wa kanisa. Baadaye nikaenda kwenye ngazi ya kanisa. Naomba niliage kanisa la Mungu. Nikaliaga kanisa la Mungu. Naenda kuanzisha huduma. Wote wakaniridhia, wakanililiza. Wangapi wananielewa ninachoongea? Nilipoondoka sikuanza kusema hilo kanisa ni baya, huyo mchungaji mbaya, au jamani hamieni kanisani kwangu huku ndo nimeanzisha huku Kigango, njoeni. Hapana. Wangapi wananielewa? Sikutaka kuwa mwasi. Nilikaa chini ya mtu. Muulize Pastor Sadiki, ni babangu alinilea. Sikuwahi kuwa mchokochoko wala sijawahi kumchokoza. Ila ukisikia maneno, mimi kama Daudi, I always quiet. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na kufundisha haya mambo ya kusaidia. Hata wewe ukikaa chini ya kiongozi mzuri, kuwa better, kuwa kiongozi mzuri, kuwa mtu mzuri. Maandiko yanasema Daudi alitenda kwa ukorofi? No. Maandiko yanasema Daudi alitenda kwa busara. Hata wakati Daudi amepata nafasi ya kumuua Sauli, anapanga hakumuua. Wangapi wananielewa? Umepata nafasi ya kumchafua kiongozi wako ambaye amekufanyia vibaya, usimchafue. Usimchafue. Don't do that. Listen, siku zote lolote unalopanda ndilo utakalovuna. Lolote unalopanda ndilo unalovuna. Kwa sababu nina maono ya kwenda mbali, kwa sababu kuna mahali ninaelekea. I'm so careful with the way I treat others. Kwa sababu I know one day I'll be a great father of this nation. I know. I know. So I must be careful the way I treat the one who mentored me. Unanielewa ninachoongea? Na nikuelekeze ukweli, sio kwamba mentor wako atakufanyia mambo yote mazuri. Mazuri yanapendeza. Mengine atakuwa anakukorofisha. Be patient. Be patient. Do you understand me? Be patient. Bosi wako ndo anakulipa mshahara. Sometimes ni mkorofi. Be patient. Usimseme vibaya. Umekaa kwenye ofisi, usimseme vibaya kiongozi wako. Ukiona ufai, afai, ondoka kwa amani. Boss, ninaomba baada ya mwezi huu niondoke kwenye ofisi. Usianze kuvuruga ofisi nzima, kila mtu unamwambia fulani mbaya, fulani mbaya, fulani mbaya, fulani mbaya, alafu ndo unabeba mabegi yako. Unaacha huko kuna nuka, watu wote wamechanganyikiwa, alafu wewe ndo unaondoka. Unajua atajiju. Sasa alikuwa ananifanyia vibaya na yeye nimemkomesha. Come on, don't do that. The best way to preserve your anointing is to avoid the battle with the anointed. Daudi alijua Sauli ni mpakwa mafuta. I don't fight him. I know he's anointed king. I don't fight him and I will never kill him. Na hata alipokufa Daudi alilia alipokufa Sauli. Ninakuombea hata wewe usije kuwa Sauli siku moja.
Kwa sababu yaani pamoja na kwamba yani Sauli alikuwa amempa nafasi Daudi, lakini alikuwa mbaya. Na kuombea na wewe usije kuwa Sauli siku moja. Watu watakao kuwa chini yako, do them well. Wafanyie vizuri, watendee kwa ukarimu. Wanapoondoka waondoke na shuhuda. You are a good father. You are a good boss. You are a good CEO. Umekaa kwenye ofisi unamfanyia vibaya kila mtu kwenye ofisi. Kila mmoja anaondoka anasema yule jamaa, yule jamaa, yule jamaa, yule bosi anakutapeli mshahara, yule bosi anafanya hivi. Don't be like that. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wafanye walioko chini yako wajisikie vizuri. But if you are a David and you want to have dominion, you will fight your soul. Utapambana na Sauli. Sauli ni nani? Sauli ni yule bosi aliyeko juu pale. Hataki wewe uinuke. Yeye ni nani? Alikuwa tu mfanyakazi hapa nyumbani kwangu. Eti saa hizi anasema nataka kapange. Hapana, hauwezi kwenda kupanga. Wewe ni nani? Kwa nini upange? Wangapi ananielewa? Hautanielewa hivi nikiwa naongea. Na wengine wakikuangalia hivi wanakuona kabisa hutatoboa. Angalia hata Daudi anavyojibu. Mimi na ndugu zangu, mbona sisi ni watu wa kawaida tu. Wala sisi kwanza ni maskini hata nyumbani. Mimi siwezi kulipa hata mahari za kuoa binti mfalme. Binti wa mfalme. Mfalme anasema hapana, mimi sitaki pesa nyingi, sitaki mahari, nataka govi. Daudi analeta kibunda cha govi 200. Wangapi wananielewa? Ninakuombea uwe makini katika jina la Yesu. Ninakuombea uwe makini kwa jina la Yesu. Utasoma Samueli wa kwanza 18 mstari wa 5 mpaka mstari wa 12. Sauli alikuwa anatafuta kumuua Daudi. Kuna mtu atakuwa anatafuta auwe kipawa chako. Kuna watu ambao mnaimba. Kuna wale wanakimbiliaga chini ya lebo fulani na lebo fulani. Mnawajua? Siku anataka kuondoka, bosi anasema sasa ninakunyonga na mziki wako hautasikilizwa. Anatengeneza propaganda za kuchafua mtu. Nyingi, propaganda, propaganda, propaganda. Unajua haya maisha yapo kila sehemu. Na nyie mtakaoinuka kuwa kama waimbaji, msikimbilie kwenda chini ya lebo. Tulieni makanisani. This is my advice. Tulia kanisani. In case ukaalikwa, alikwa ukitoka unatokea kanisani. Nyimbo yako ikihiti, ihiti ukiwa kanisani. Umenielewa ninachoongea? Lebo ni nzuri, zinaweza zikapromote nyimbo zako, zinaweza kusaidia kununua gari, kununua nyimbo, kununua mavazi mazuri na nini. Lakini mwisho wa siku utalipa kwa sababu wewe ni mtumwa. Kipawa chako kisikugeuze kuwa mtumwa. Nimesemaje? Kipawa chako kisikugeuze kuwa mtumwa. Ukienda, na ndio maana tuna encourage jiajiri mwenyewe. Mungu akupa neema ya kujiajiri, jiajiri mwenyewe. Sema amen. Ila ukiwa chini ya boss, fanya kawakili kama Daudi. Wangapi wananielewa? Haya mambo kama sio ya kiroho, lakini ndio kama ambayo yanatupeleka kwenye dominion. Utaenda kwenye ile ofisi utahitaji akili. Utakaa na watu wako karibu na bosi. Ukijidai una kimdomo mdomo, unafyekelewa mbali. Nyie mnanielewa? Jambo la tatu ambalo nataka ulione ni vita kinyume cha taasisi na mifumo yenye nguvu. Jambo la ngapi hilo? Vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Kwenye Samueli wa pili inaonesha, Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili inaonesha ni vita kinyume cha taasisi na mifumo yenye nguvu. Unapoanza kuinuka, kuna mifumo na taasisi zenye nguvu utapigana nazo. Nani huyu anayekuja na jina? Maandiko yanasema Mungu akampa jina la umaarufu Daudi. So wakati unaanza kupop, watu wanakusikia, watu wanakupenda. Ndo wakati, amen, ndo wakati ambao taasisi zitaanza kukutafuta za kufanya kazi na wewe, na taasisi za kupiga vita zitaanza kuinuka. Wangapi wananielewa ninachoongea? So you need to be careful, kwa sababu utaanza kupigana na mifumo. Maandiko yanasema nyumba ya Sauli. Nyumba ni mifumo. Nyumba sio mtu mmoja.
Tunapozungumzia nyumba tunazungumzia mifumo. Wangapi wananielewa? So you begin to battle against systems. Systems. That's why hata preacher anapozidi kugrow anakuwa na jina. Taasisi kubwa zinakuwa interested naye. Taasisi kubwa. Wahubiri wote wakubwa, wote wako, hata serikali iko very interested. Iko very interested na watu wa jinsi hiyo. Ingawa serikali haitaki kuchanganya na dini, lakini serikali wanapenda kuchanganya dini na serikali. Wako very interested. Very interested na watu wakubwa. Very interested. Haya mambo yanachanganyikanaga tu. Hakunaga namna, hauwezi ukayachanganya. Lazima yachanganye ili mambo yaende. Mchungaji ndo ana watu kanisani, akiwaambia msimpigie kura fulani. So lazima mambo yafanye nini? Yachanganyikane. Na huwezi ukasema funga mdomo, funga mdomo. Naweza nikaja hapa nikahubiri mambo, nikawa namhubiri mtu fulani ila kwa mafumbo. Mwanzo mpaka mwisho. Nimeshawaambia nani mumpigie kura, nani msimpigie kura. So ni bora tuwanyoshe kwamba hakika jamani, haki iko hivi, hii sio haki. Ili mwenye akili na afahamu. Unanielewa ninachoongea? So battle huwa inayokuja ni battle against systems. Unapo grow kwa namna yoyote, you will battle against systems. Unaweza kusema mimi ni designer tu. Nikwambie ukweli, kuna madesigner waliokutangulia wenye mifumo kwenye taifa. Wao ndo wanavalisha watu kwenye taasisi kubwa. Wewe unapotokea ndo unaonekana una pop, unaanza jamani, huyu ni nani? Hebu tumjaribishe. Wale wakubwa wanaanza kusema hapana, huyu ni nani? Tumloge. Wanaanza kuloga miguu yako, hauwezi kukanyaga cherehani. Wanaanza kuloga macho yako, huoni vizuri. Wanaanza kuloga kichwa chako, kila siku nashinda hospitali. Sasa yani kichwa kinanisumbua, utafanya kazi? No. Sema systems. Hapo kuna systems ambazo zitakuwa ni spiritual systems na systems za kimwili. So shetani anaweza katumia both systems to attack your life. Kwa hiyo at this time Daudi amepakwa mafuta, system zikaanza kufanya kazi. System ya nyumba ya Sauli ikaanza kumpinga Daudi. Na ndio maana Daudi naye akajenga system. Daudi alikuwa na jeshi. Daudi alikuwa na watu wake wa vita. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maana yake at this time Daudi akagrow to the level ana watu wake ambao ni trained for battle. So wakati umejijua kwamba una vita, train people. Ukijijua ya kwamba una vita kwenye ofisi, make sure una create system ambayo itakufanya kuwa salama. Daudi alikuwa na system ambayo kupitia hiyo system maandiko yanasema nyumba ya Sauli ikaendelea kuwa dhaifu na nyumba ya Daudi. Unaposema nyumba ya Daudi, sio Daudi tu mmoja. Unazungumzia watu walioko chini ya Daudi. Wangapi wananielewa ninachoongea? So make sure you create a system ambayo itakufanya kuwa safe unapopambana na Sauli. Kwa sababu Sauli atatumia system kukusuffocate. Wangapi wananielewa? Kuna system ambazo zinaweza zikatengenezwa ili usiolewe. System. Wewe unasema mimi nimepata mchumba. System inaanzia kwa mchungaji wako. Inaanzia kwa mzee wako wa kanisa. Inaanzia kwa viongozi wako ofisini. Ah, yule binti hafai. Yule binti hafai. Wewe huku unajibenua, unajichekesha, tayari kijana watu alishaambiwa wewe ufanye nini? Pamoja na makalio yako ufanye nini? System imeanza kukufuta kwenye ramani. Wewe hujui tabia zake, angalia tabia zake. Sasa na wewe unakaa kimya. Baada ya kutengeneza system vizuri. Nyie mnanielewa? System ya kwanza, tabia. Daudi akatenda kwa busara. Tabia. Create a system that will cover you, will protect you. Kuwa na watu ambao wanaweza wakakubeba wakakushika nyakati za shida. Sio wewe unavuruga kila mmoja, anayekusaidia unamvuruga, asiyekusaidia unamvuruga. Unasema mimi nimeshavurugwa, namvuruga kila mtu ambaye amekuja mbele yangu. Utavurugika vibaya wewe. Make sure you have people ambao kuna emergency they can stand on your side. Wangapi wananielewa? Umeanzisha kaduka. Kuna watu hawatataka duka lako liendelee. Watatamani waloge duka lako lisiendelee. Now, hakikisha kwamba sasa unatengeneza system. Ishi na watu vizuri, tengeneza system na wateja wako. Kuhakikisha hawa wateja naishi nao vizuri.
Hata kama kuna uchawi usiwe na nafasi. Uchawi ndio upiga rohoni, ikiwa mwilini huko akija wanakuta mimi nina customer care nzuri. Customer care huna, roho huna, na bado unalogwa kirahisi. Ukishalogwa na customer care huna tena sasa, yani angalia, yani ukienda pale dukani huaga sura yake inatisha. Huwa anakuwa ananuna hivi. Alafu kila ukiingia lazima afanye hivi mkono, alafu anaushusha. Wanakuambia yani hivyo ndo alivyo, ule ndo uchawi wake. Ukiona amefanya hivi mkono, amefanya hivi. Yaani wanakutengenezea tu system ya kukusuffocate. Sasa ukiwa na tabia nzuri unasema hapana, kama angekuwa mchawi asingekuwa anatuhudumia vizuri. Mbona anatufanyia vizuri? Mbona anatutendea vyema? Wangapi wananielewa?